Huduma za afya mashuleni, mpango unaosimamiwa na sehemu ya elimu ya afya kwa umma kupitia uniti yake ndogo ya afya mashuleni. Leo hii imekutanisha wadau tofauti katika kikao kazi maalum cha kamati ya ushauri ya kiufundi jijini Dodoma ili kuweza kujadili lakini pia kushauriana na kukubaliana ni kwa namna gani wataweza kuboresha miongozo hii itakayoweza kutumika kwa wanafunzi kulinda afya zao wakiwa shuleni. Wadau waliokutanishwa katika kikao kazi hiki ni pamoja na shirika la elimu na sayansi duniani UNESCO wako hapa, lakini pia sehemu ya lishe chini ya Wizara ya Afya wako hapa, lakini pia Wizara ya Elimu wameshiriki katika mazungumzo haya. Hali kadhalika wadau kutoka sehemu ya afya ya uzazi na mtoto, kwa maana kwamba kitengo cha vijana, lakini pia suala la ukatili wa kijinsia pia wameshiriki mazungumzo haya. Kubwa zaidi, mazungumzo haya yataweza kutupelekea kupata mwongozo mpya utakaotumika katika suala la afya mashuleni. Karibu tumsikie mdau kutoka Wizara ya Elimu. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.
Kwa majina naitwa Musa Mnyeti, nipo kwa niaba ya wizara yetu. Kuna mambo matatu ambayo nataka kuongea ili kuweza kushare vizuri. Tunalenga kuandaa mazingira ambapo watoto watapewa chakula ili kutimiza nadharia au falsafa ya elimu inayosema mtu mwenye afya nzuri ya mwili automatically ana afya nzuri ya akili. Inasemwa healthy body, healthy mind. Kwa tukishawapa watoto huduma nzuri ya chakula, tunajenga mazingira mazuri ya kuwa na akili itakayopokea masomo yao. Sasa hilo liko kwenye mwongozo wetu wa chakula na lishe. Tuwape chakula ili waweze kufundishika vizuri. Lakini la pili, kutokana na umasikini na mazingira magumu ya familia zetu, watoto wamekuwa watoro. Sasa kupitia chakula kitawavutia, kitawapa utulivu na baadaye waweze kujifunza na kufundishika. Ukisha wajengea utulivu wa akili kwa chakula na ukawavuta kuhudhuria, automatically sasa unapeleka kunyanyua ufaulu kwa watoto wetu. Maana tunalenga kwamba kila mtoto aweze kupata elimu na aweze kujifanyia mipango yake ya maisha akiwa na maarifa ya kutosha. Lakini pamoja na hayo, tumeweza kuangalia uwasilishaji wa mwongozo kuhusu masuala ya maji, afya na usafi. Mwanadamu yoyote, na biolojia inaonyesha kwamba mwili asilimia zaidi ya 70 ya mwili wetu huu ni maji. Sasa maji ndio yanayokufanya uwe na utulivu pia. Kwa hiyo tunahimiza kupitia mwongozo uliotolewa wa Swashi, unalenga shule zisaidiwe kupata huduma ya maji ili watoto wapate utulivu. Lakini kupitia hiyo hiyo Swashi tunalenga watoto wapate mazingira safi ya kujifunzia. Kuna masuala ya usafi, hygiene, kwa watoto wa kike. Tunalenga kuwepo na mazingira maalum watoto wa kike katika mazingira ya kawaida wapate kujihifadhi na kuweza kufikia malengo yao kwa utulivu. Maana katika mazingira ya kawaida ambapo hakuna kufikiria hisia na mahitaji ya wengine, tunawakwaza. Lakini pamoja hapo kuna kipengele cha afya ya mazingira. Tuwe na vyoo. Vyoo ndo kinachomfanya mtu baada ya kula na kufanya mengine uende sehemu ya pili ya mahitaji, choo. Shule hazina vyoo vizuri vinavyoitwa vyoo. Mengine unaweza kukuta labda mabanda. Tunahitaji vyoo standard.
Mtazamaji, bila shaka kwa mazungumzo haya tuna hakika kabisa kwamba suala la afya mashuleni litakuwa bora zaidi, lakini pia kuanzia suala la lishe, lakini pia mazingira, lakini pia suala zima la afya ya akili, hali kadhalika suala la mimba za utotoni. Yote hayo yataboreshwa kupitia miongozo hii ambayo inatarajiwa kukamilika hivi punde. Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kwa elimu na taarifa zaidi, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia YouTube channel unaandika elimu ya afya kwa umma online TV.